Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Alhamisi katika juma la 9, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo, sura ya 2 aya ya 8 hadi ya 15, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 12 aya ya 28 hadi ya 34. Wapendwa, Mungu ni upendo na yule anayekaa katika upendo anakaa katika Mungu. Kuwa Mkristo kuna maana kuwa tumesadiki katika pendo la Mungu. Ukristo wetu hautokani na maamuzi ila kwa kukutana na tukio, kukutana na mtu anayeleta uelewa mpya wa maisha yetu. Ndiyo maana Mwinjili Yohane akatambua tukio hili kama tukio la Mungu kuupenda ulimwengu sana mpaka akamtoa mwanaye kuwa kila atakayemwamini apate uzima wa milele. Kwa kuweka upendo katika misingi ya imani yetu, tunachukua kile kilichothaminiwa sana katika jumuiya ya imani, yaani imani ya wana wa Israeli, na kukipa sura na uhai mpya. Mwanaisraeli anayeamini anasali kila siku kwa maneno haya ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunayoyasikia katika Injili ya leo: kumpenda Mungu kwa moyo na roho yetu yote, na kumpenda jirani kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Kwa sababu Mungu alitupenda kwanza, upendo basi tena sio amri tu, bali ni kuitikia zawadi ya upendo ambayo kwake Mungu anakuja kukutana nasi. Sala ya upendo. Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza, nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu, kwa ajili yako. Amina. Msifu Yesu Kristo. Milele. Amina.